Hapa kijiji cha Msosa nzima inamfahamu kuwa Kidole ni nani. Mimi nashindana na wazee, sio nyie vikaragosi wadogo. Unataka kunitisha mimi?
Narudia tena. Kidole, narudia tena. Sikuogopi, fanya hicho unachotaka kufanya.
Sasa nataka nikufunze adabu ili siku nyingine usicheze na mimi Kidole.
Ah, Mateo. Ama kaachia chuma mwanangu.
Acha utani Naji.
Hey, yo, Amo. Huyu binti wa Iringa na muwinda winda, japo anaringa, nitampa ndinga, nachotaka aje aje tuonane tena haraka, asije mida saa 8. Minampenda namba 8, asiyopenda tuonane, namba 7 nikome. Karogo,
Katoto kame waka waka. Katoto kame waka.
Karogo,
Katoto kana waka waka. Katoto kana waka waka.
Karogo,
Yani katoto kadogo dogo kananipeleka
Karogo,
katoto kana waka waka.
Muda wote anapendeza, mama mia ameniweza.
Muda wote anapendeza, mama mia ameniweza.
Katoto kapo kuje kuje kameshona, ayani kakilala kana nipagaoma. Katoto kapo kuje kuje kameshona, ukikaona nyuma Singida do.
Oh, hakuna kulala, katoto kwenye bedi leo na kachinja. Hakuna kulala, katoto kwenye bedi leo na kachinja.
Karogo,
Katoto kame waka waka. Katoto kame waka.
Karogo,
Katoto kana waka waka. Katoto kana waka Katoto kana waka waka.
Karogo,
Katoto kana waka.
Karogo,
Katoto kana waka waka.
Hey, baba. Hey, Naji mwanangu una kitu. Kwanza utafika mbali. Unajua ni Diamond wa Msosa? Katika kijiji chetu hakuna mtu anaimba kama mimi naimba, lakini wewe we kiboko. Alafu sasa usichokijua katika hiyo nyimbo, hiyo nyimbo kwanza nzuri. Hey, nyimbo kali. Kwa hiyo mradi nyimbo isiharibiwe. Unaona? Sasa hapa anza kile kipande chako.
Kado katoto kame waka waka. Wewe kado katoto kame waka waka. Kado.
Mwanangu, hiyo nyimbo lazima iwe kali. Inachoje kwa kali? Hebu niambie, nishakaa mwenyewe. Inaharibikaje hiyo ngoma? Nishakaa Mwamvita Makinda mwenyewe. Mwamvita kama Mwamvita. Wewe ni balaa hiyo. Wewe ogopa. Mwanangu, ngoma lazima iwe kali. Mimi ndo nakwambia. Sasa unacheka nini?
Unajua mimi nacheka kwa sababu ulivyokuja na wazo la video vixen, mimi hicho kitu nilikuwa sijafikiria hata kidogo kabisa. Tena, yani mimi nilikuwa sijui chochote, nilikuwa sina mawazo ya kusema kwamba tutapata video vixen katika hii nyimbo. Yani mimi ndo maana nacheka kwa sababu hilo ni wazo zuri.
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana, hatimaye nimekupata.
Sema shida yako.
Nani kakupa ruksa kukaa na bwana wangu?
Unadhani mimi nachekesha hapa? Au unacheka tafi umeona nyama mbichi? Mwamvita Mwamvita Makinda. Nisikilize kwa makini sana. Nakupa onyo. Kaa mbali na maisha ya bwanangu. Nitakufanya kitu kibaya. Utotamani kukaa hapa Msosa.
Hivi Kidole, hilo swali unaoniuliza sasa hivi, ingebidi uniulize mimi au huyo bwana yako. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja usichokijua. Sina shida na mabwana za watu. Mimi mwenyewe nina bwana wangu. Sijui unanielewa? Alafu usichokijua Kidole, mimi wewe sikuogopi. Tena usinitishe. Sikuogopi kwa lolote. Mwamvita hajawahi kumwogopa mtu yoyote katika uso wa dunia. Kwa hiyo usisubutu.
Mwamvita, nahisi haumfahamu vizuri Kidole. Hapa kijiji cha Msosa nzima inamfahamu kuwa Kidole ni nani. Mimi nashindana na wazee, sio nyie vikaragosi wadogo. Unataka kunitisha mimi?
Narudia tena. Kidole, narudia tena. Sikuogopi. Fanya hicho unachotaka kufanya.
Sasa nataka nikufunze adabu ili siku nyingine usicheze na mimi Kidole.
Unaona, kijiji chetu cha Msosa ndio kijiji kilikuwa cha mfano. Tulikuwa na maendeleo makubwa sana. Malori kwa malori alikuwa anakuja kuchukua bidhaa ya vitunguu. Lakini sasa hivi angalia, unaona? Kwa mfano, kwa Mbuyuni sasa hivi hatuwawezi. Unaona? Mtandika hatuwawezi, Mahenge hatuwawezi, Ikula hatuwawezi. Kijiji chetu kimeshuka kweli kweli kimaendeleo. Na hii yote inasababishwa na sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe ndio tuloleta haya matatizo. Unaona? Adui hatoki mbali jamani, huo ndio ukweli. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kuna ugonjwa wa kaukau. Yaani kwa utafiti unafanyika kama ugonjwa kweli, lakini sio huu ugonjwa, isipokuwa kuna baadhi ya watu wameleta ushirikina kwa ajili ya kudunisha maendeleo ya wenzao. Unaona? Kwa mfano gari limebeba vitunguu. Sawa? Vimejaa tele kwenye gari. Ukifika barabarani hapo hamna kitunguu hata kimoja. Wewe unafikiri mfanya biashara gani atakuja? Wenzetu wana maendeleo, wamejenga majumba makubwa, wamejenga magorofa, mambo yao yanaenda, wamenunua magari, lakini sisi tunazidi kudidimia. Sasa nasema hivi, wenye mtindo huu muache. Ah, na wewe unanyanyuka unakwenda wapi? Uko Vilanga, unakwenda wapi wewe sasa? Hebu rudi kaa chini, kaa chini.
Mzee Manamba, ulichokizungumza watu wote hapa wamekusikia. Sasa sina budi ya kuendelea kukaa hapa na kwenda shamba kufanya shughuli zangu.
Hebu rudi kaa chini, kaa chini. Nimesema rudi ukae chini. Sikiza mikono yangu. Sisi wote unaotuona hapa kila mtu ana shughuli yake. Tumevunja shughuli kwa ajili ya hiki kikao. Sasa nakaribisha maswali. Kabogo.
Mimi nashukuru Mzee Manamba kwa kunipa nafasi ya kuongea. Kwa sababu wewe kama kiongozi wetu mambo kama hayo utakuwa unayajua vizuri. Nadhani wanakijiji wote watakuwa wanaelewa kama mimi Kabogo ndo mkulima mkubwa wa vitunguu hapa kijijini. Na mwaka huu nimelima karibia eka 15. Lakini cha kushangaza nimevuna eka 2 tu. Na yote hii inatokana na huu uchawi wetu wa Kisagara unaoendelea katika kijiji hiki cha Msosa. Huu uchawi gani ambao una faida jamani? Kwa nini tunauendeleza? Unatusaidia nini zaidi ya kutupa umaskini? Kila siku tunaendelea kulalamika maisha magumu. Kwa nini tunaendeleza huu uchawi wa Kisagara ambao hauna mpango wowote? Mimi nadhani kiongozi wetu au mzee wangu nikuombe jambo. Swala hili tulishughulikia kwa uharaka. La sivyo tutaendelea kuwa watu wa mwisho kabisa katika maendeleo. Ni hayo tu.
Naona kama Kabogo anavyosema kwamba hapo mwanzoni alikuwa anafanya biashara kubwa, lakini sasa hivi biashara imedorora kwa sababu hakuna watu wanaokuja kuchukua vitu. Kwa hiyo jamani, hili swala tuliache. Furaha.
Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela, Sosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, Sembikalaga ndiena hela, Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena, Mahenge ndiena, Sembikalaga ndiena hela, Uhindini ndiena, Mjengo ndiena, Mbinga ndiena, Sembikalaga ndiena.
Asante sana Mzee Manamba kwa kunipa nafasi hii mimi kama Mama Toma. Kwa upande wangu ninavyoona, hao wageni wanaingia hapa kijiji cha Msosa wanakuja na uchawi wao, wanatuharibia mazao yetu. Na sisi hatuwezi kukaa hivi kimya kushikilia huo uchawi wanaoingia nao hapa kijijini kwetu. Kwa sababu umeitisha hichi kikao na hisi tutakimaliza na kuliweka sawa mzee.
Mimi nakataa. Furaha, mimi nakataa kusema kama wageni ndio wanaharibu mambo hapa. Sisi wenyewe ndio tunaharibu, na nasema hivi, muache ili swala, muache. Tuache ili swala ili tupate maendeleo. Na nasema msipoacha sasa, mimi na wazee wenzangu wenye maarifa tutakaa chini, tutajua nini cha kufanya. Mtakiona cha mtema kuni wale mnaoleta uharibifu kwenye kijiji. Kwa Vilanga, kawaambie wenzio. Nina kikao na nyinyi, ninajua jinsi ya kuwapata nyote. Na nasema hivyo, na kikao na nyinyi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kikao nimeahirisha mpaka hapo baadaye. We nini? Nini? Unanyosha mkono wa nini? Kikao tushafunga sisi hapa. Tushafunga kikao hapa. Nini? Mimi ndio Manamba. Ukisikia Manamba Chambo ndio mimi. Mimi hapa nimesema.
Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela. Sosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena, Mahenge ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Uhindini ndiena, Mjengo ndiena, Mbinga ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Na Madela ndiena, Uhindini ndiena, Mjengo ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Komotuka ndiena, Wahe ndiena, Chunga ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Malangisa ndiena, Mgwale ndiena, Chambo ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela. Ndiena, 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 Sembikalaga ndiena hela. Sosa ndiena, Ikula ndiena, Mtandika ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena, Mahenge ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Uhindini ndiena, Mjengo ndiena, Mbinga ndiena, Sembikalaga ndiena hela.
Jamani,
Na Madela ndiena,
ninyi ndio wakorofi wa hichi kijiji cha Msosa. Yaani nyinyi ndio mnaoitia doa usagara yetu. Tunaonekana sisi wasagara wakorofi kwa ajili yenu. Hebu tufanye, kwa nini hatufanyi ushirikina wa maendeleo? Kwa nini tunafanya ushirikina wa kuvuruga vuruga vitu? Tunavuruga maana yake wewe nini? Kwa mfano wewe ukiwa na mwanamume akikukataa tu unamfanya asiwe na nguvu za kiume. Ndio nini? Kwani lazima akupende? Eh? Kwani lazima akupende? Hii tabia gani sasa? Eh? Yaani watu wakilima vitunguu mnatia maradhi ya kaukau kwenye vitunguu vile. Watu hapa. Sasa hivi magari hayaji hapa kijijini kwetu kwa ajili hiyo. Yatakuja yafuate nini? Haya, magari yakija wewe sipendeki sungusungu. Watu wamekuja na magari yao hapa, magari yameonekana na pancha, kumbe hayana pancha. Wewe ndo tabia yako. Mbona hivi jamani, hivi kwa nini hatufanyi shughuli hizi zikawa za maendeleo, tukaleta mafanikio katika kijiji cha Msosa na Usagara ikawa juu? Kwa nini sisi hatufanyi hivyo?
Mbuyuni ndiena, Malolo ndiena, Mahenge ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Uhindini ndiena, Mjengo ndiena, Mbinga ndiena, Sembikalaga ndiena hela. Na Madela ndiena, Uhindini ndiena, Mjengo
Dada, mambo vipi?
Bagala, nisikilize mimi nakwambia, achana na ubinti. Hapa ndo Msosa.
Sasa nikusikilize nini na wewe? Haya mambo mengine ya mahusiano nayo unaniingilia ndugu yangu. Yanaingiliana vipi na Msosa yako?
Mimi si mwenyeji wako. Nisikilize mimi sasa, umefuata tiba, endelea na tiba yako. Hivi vitu vingine ambavyo vikuhusu usiviingilie.
Bana, hebu sikilize, nisikilize nikwambie Kadoda. Unasikia mimi nakusikiliza kwa mambo mengi sana. Lakini sio kwa mambo ya muhimu kama haya. Acha kufananisha Msosa yako na vitu vya muhimu kama hivi. Sikiliza dada, unajua wewe ni mwanamke mzuri ambaye mimi sikuwahi kuwaza.
Wewe Bagala. Wewe Bagala. Utafuta matatizo nakwambia.
Tatizo gani wewe bana? Hebu simsikilize huyu sawa? Sikilize mwanangu.
Eh? Wewe mtundu sana wewe. Yaani kila siku wewe unaleta utundu kwa watu, mara huyu umemtandika bakora, mara huyu umekuwa hivi. Wewe utundu wako. Yaani wewe kazi yako kuzuia biashara tu. Yaani watu wamekaa hapa wafanya biashara hawaonekani kwa ajili ya ukorofi wako wewe. Eh? Wewe tabia yako siitaki. Watu wanalala ndani, wewe una watu wa nje. Wakilala nje unawapeleka ndani wewe. Sipendi. Wewe mgoya wewe. Sipendi hiyo tabia. Wewe Mwatano. Wewe Mwatano. Mpika biashara chapati maarufu sana wewe. Lakini najua unachokifanya. Ule msukumio sio msukumio. Mkono wa mtoto. Kwa hiyo naomba uache. Wewe nacho kuomba, ule ukoo unavurugana kwa ajili yako. Wale watu wanaonekana mle ndani yao kuna mchawi, lakini wewe ndio mwenye kazi hiyo. Kwa hiyo unachohitaji. Kwa hiyo nyinyi mnakorofisha sana. Inaonekana kama vile yani watu wa Msosa wa Sagara sisi wakorofi, kumbe nyinyi kwa ajili yenu nyinyi mnajibadilisha, mnawafanyia watu vitu vya ajabu ajabu. Ngovilanga. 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 Kashaondoka huyu. Katuachie kisisila hapa. Huyu kaacha sisila yeye mwenyewe kashaondoka. Tusubirini mpaka arudi hapa.
Unajua haya ni mambo ya mahusiano. Sawa? Haya mambo ya mahusiano na
Sina haja ya shikamoo yako Kadoda. Ina maana hujui taratibu na sheria za hiki kijiji?
Nazijua mzee.
Na kama unazifahamu, kwa nini natokea hili?
Nilikuwa namwambia lakini asikii.
mzee hajaniambia chochote. Sema
Kijana, inaonesha wewe ni mgeni mahali hapa,
ndio mimi mgeni ndugu yangu.
na sheria za mgeni huwa anafuata taratibu na kanuni za kijiji ama sehemu anayoenda. Kwa nini unapuuza?
Nisamehe.
Sasa nisikilize kwa makini, nadhani unitambui vizuri. Binti yangu, nikukute nyumbani, na nyinyi nawapa onyo, endapo mkirudia tena, vichwa vyenu nitafanya supu na damu yenu nitawapa wanangu wainywe. Ona tambi lake vile, kama pipa iliyojaa maji ya moto yakichemka, chokolo chokolo chokolo, nitakupanda kama mnazi. Mbwa wewe. Na wewe iwe mwisho na mwanzo leo. Wembamba utasema kama mti wangu.
Ngovilanga usharudi? Ah, niambie ulikwenda wapi na kufanya nini?
Kuna vijana nimekwenda kuwashughulikia, inaonyesha wazi walitaka kumsumbua binti yangu.
Ngovilanga afya yangu, hebu kuwa bwana we mtu mzima sasa. Eh? Hivi kwa nini kila siku yani mambo yale yale toka utotoni? Hebu tuacheni ya mambo, tuleteni vitu vya maendeleo jamani. Sisi Wasagara tuwe juu. Kijiji cha Msosa kile kipate maendeleo. Tuige mfano wa wenzetu. Hebu jamani tuacheni kwanza hizi shughuli. Sawa? Nasema hivi, asiyeacha mimi nitashughulika naye.
Ila mzee Manamba, mimi nataka nikuombe kitu kimoja. Najua yule mzee Makanyaga unamweza vizuri tu. Mimi nataka ukamwambie kuwa wateja wote asiwafate yeye. Maana mimi napata riziki kupitia wateja hapa kijijini cha Msosa. Wakiumwa mimi ndo niwatibie. Alafu nashangaa yeye ndo ajifanya na nguvu kubwa. Anachukua wateja wote, mimi nitapata riziki wapi? Ananikosea. Au nakosea ndugu zangu?
Uko sahihi.
Nyinyi msimuunge mkono huyu. Huyu analoga mwenyewe alafu anakwenda kuamua. Hey. Yaani huyu sawa sawa na fundi anayetengeneza matairi ya gari. Anachukua misumari anakwenda kuweka barabarani, gari zinapata pancha, wanakwenda kutengeneza kwenye sheria yake. Analoga mwenyewe. Hilo neno unalosema la ajabu sana. Wewe kwa mzee Makanyaga ni sawa sawa na sisimizi kwa binadamu. Mzee Makanyaga mtu mkubwa sana, yule anajua hasa uganga. Wewe uganga gani uliokuwa nao? Wewe babako alikuwa mganga mzuri sana. Sasa wewe umerithi vibaya. Badala ya kutengeneza wewe unabomoa. Babako alikuwa mganga mzuri sana, alikuwa anawasaidia watu wengi sana. Na dawa zake zilikuwa sawa sawa, lakini wewe sasa unafanya visivyo. Jamani, niwaombeni. Niwaombeni. Tuacheni hiyo biashara. Ni bibilueni tu, maana naona mnanibibidua midomo usifanyaje? Ni bibilueni, lakini sasa hivi muache.
Unajua Bagala ndugu yangu, ubishi wako utakuja kukuponza. Mimi nakwambia.
Sasa wewe hivi wewe hata kama ni wewe Kadoda, wewe unaweza kumfikiria msichana mzuri kama yule kweli anaweza kawa anatoka kwenye familia za kichawi kweli?
Unajua nikwambia kitu kimoja. Hapa Msosa kuna sheria na taratibu zake. Kwa hiyo hizo sheria na taratibu zake inabidi uzifuate. Nisikize mimi ndo mwenyeji wako.
Kadoda, hivi kama nitakuwa nakusikiliza kwa kila kitu, hivi kweli hata msichana huku kumpata nayo ni shida? Ina maana si mtu anaweza kafa hata na upwilu huku.
Unaona mzongo vilanga utokea pale? Huyo hatari huyo.
Anaonekana yule naye mchawi.
Yaani watoto wake hawaguswi. Yaani zina madama zako zote za kutakataka mademu si nini huko Dar es Salaam, sio hapa. Yaani huyo watoto wake hawaguswi. Ndio maana kama leo chap katokea. Hataki dharau na watoto wake. Huyo hatari huyo. Na ukiendelea kama katuonya baada, ukiendelea tena kusababisha matatizo yako, utakuja kufanya kitu kibaya. Atakachotufanya utakuja kuhadisia. Nakwambia kabisa. Yaani hapa nisikilize mimi ndo mwenyeji wako.
Ai, kweli. Yaani mwanangu huyu Msosa.
Sasa Ongo Vilanga. Tukio lake moja alifanyaga hilo. Wanamsosa wote. Tulimtafuta kwa udi na uvumba lakini hatukumuona.
Alienda wapi?
Alienda baharini chini ya maji kabisa, akakaa kwa miezi mitatu.
Kwenye bahari.
Miezi mitatu tunamtafuta hatumuoni. Ana kwa hatukumuona. Mwisho wa siku akaja kujitokeza yeye mwenyewe na akathibitisha.
Kadoda. Hebu toka huko, acha mauongo yako bana.
Huo ni kweli. Wafikira kudanganya? Usagani nzima tulikuwa tunamtafuta, tukajua amekufa. Tulikuwa tunamtafuta kwa udi na uvumba. Lakini akaja kujitokeza yeye mwenyewe, akaja kusema ukweli kwamba alikuwa chini ya bahari kwa muda wa miezi mitatu. Hatukuamini.
Hebu acha huko maujinga yako bana na wewe mauongo yako.
Haya kama waamini.
Sikiliza. Alafu pale kwenye kikao yule mzee aliyekuwa anasisitiza pale, yule mzee Manamba yule. Anasisitiza, anaongea kwa mikazo, anawachana wachawi, haogopi chochote, anaonekana yuko serious. Sasa yule naye wachawi wa mloge au naye mchawi?
Ah, yule mchawi. Yule mzee Manamba Chambo. Huyo hatari huyo. Yaani huyo sisi wenyewe wana kijiji tulimchagua atuongoze. Anatuongoza sisi watu wa kawaida na wachawi. Umeona? Na wachawi wenyewe wanamuogopa. Alogeki yule mzee. Yaani yule mzee Manamba Chambo, yule kama tuseme ana nyota ya Simba. Umeona? Yaani kama marehemu mzee Magufuli ana nyota ya Simba. Na wachawi hawawezi kumgusa. Kwa sababu ikitokea tu wachawi wamejaribu kumgusa mbi, wenyewe kwa wenyewe wanaanza kuzukana, wenyewe kwa wenyewe wanaanza kupigana. Vita kubwa inatokea hapa Msosa. Na ikitokea amerogwa yule au amefanya kitu kibaya, sisi wenyewe kijiji lazima tuchachamae. Vita kubwa tatokea hapa Msosa.
Sasa yani maisha yenu huko aisee Msosa. Yaani unajua ingekuwa kule kwetu mjini maisha mnayoendesha huko yani maisha kama movie. Yaani maisha yenu kama ya maigizo yani. Ungekuwa ndo wasanii wetu wale wa Bongo huko wanaofanyaga maigizo hao. Haki ya nani angefanya maigizo ya huku Msosa, wangepiga hela.
Hiyo hatari hiyo.
Hii ndo Msosa baba. Kaa kwa kutulia.
Ndiena, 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 sembikalaga ndiena hela, Msosa ndiena, ikula